Cyrus alitokaje Oasis akaenda Naivasha? Tunataka tujue. CCTV ya Oasis, Cyrus alitoka Oasis na nani? Hatujaridhika na kifo ya Cyrus Jirongo na hatutanyamaza. Tunataka Cyrus watuambie kuliendaje. We can't lose such a leader alafu wanatupeleka tu in circles, in circles, in circles. Wako wapi abiria wa hiyo bus ya Climax? Alafu niliona huyo driver akiongea very casual way, iliniuma sana. Ati you know I had 65 people to save, which means what are you talking? Well, alikuwa anatuambia nini huyo mtu? Hii Waluhya wako hapa wote wengi wanadanganyana hapa, hakuna mtu wa roho kama Cyrus. Hakuna. Hao watu wanadanganya hapa wote walikuwa wanakula pesa ya Jirongo. Cyrus stood for truth. Nakumbuka wakati Jacob Juma aliuawa, it's only Cyrus who came out strongly kama Mluhya kwa niaba ya Waluhya akasema Jacob Juma ameuawa kinyama. Hii mambo yote ya Cyrus, it does not add up. And we wonder why most of our people are quiet. Sijui ni kwa nini. Hii story yote haiingiani. Cyrus tumekuwa na yeye hata tukikunywa uji yetu tumekuwa na Cyrus, tunamjua. Cyrus could not have left Nairobi here usiku kwenda Naivasha, hakuna, haiwezekani. So much as hiyo postmortem imetoka nini, hiyo mambo yote imefanyika, sisi bado iko maswali, maswali, maswali tunataka tujibiwe kuhusu maisha ya Cyrus Jirongo. And other leaders have been speaking. Kama hiyo bus inaitwa nini hiyo bus? Climax. Climax ilikuwa imebeba Waluhya. Mimi nimengoja mpaka leo Mluhya yeyote mwenye alikuwa kwa bus akuja atuambie. One, just one. Tunaambiwa watchman, attendant wa pump na wale watu, basi ikifanyika ajali leo, si watu watatoka mbio hapo ndani ya basi wakitetemeka, wakisema karibu tukufe. Tunataka tuone hao Waluhya ni kina nani walikuwa kwa hiyo basi. So much as hiyo mambo mingi inasemekana, we still want answers on the life, on the death of Cyrus Jirongo. Kwa niaba ya jamii ya Waluhya, we are not satisfied and we've been losing very serious people in this community. Very serious. How, tell me, hii Waluhya wako hapa wote wengi wanadanganyana hapa, hakuna mtu wa roho kama Cyrus. Hakuna. Hao watu wanadanganya hapa wote walikuwa wanakula pesa ya Jirongo. Hakuna Mluhya ambaye atalea Waluhya vile Cyrus amelea. So we can't lose such a leader alafu wanatupeleka tu in circles, in circles, in circles. Wako wapi abiria wa hiyo bus ya Climax? Alafu niliona huyo driver akiongea very casual way, iliniuma sana. Ati you know I had 65 people to save, which means what are you talking? Well, alikuwa anatuambia nini huyo mtu? Sasa sisi kama Waluhya hatujaridhika, hatujaridhika na kifo ya Cyrus Jirongo na hatutanyamaza. Tunataka Cyrus watuambie kuliendaje. Cyrus alitokaje Oasis akaenda Naivasha? Tunataka tujue CCTV ya Oasis, Cyrus alitoka Oasis na nani? Kwa hii Nairobi yote iko installed cameras, Nairobi mzima. Tucho hiyo gari ilitoka hapo ikaenda wapi, ikaenda wapi, ikaenda wapi? Those are things we want to know. Yeah. So sisi tuko hapa kulia. You know, in a community ya Waluhya unalia without a style. Tuko hapa kulia kwa style yoyote, tunataka majibu kwa Cyrus Jirongo.
Thank you very much for this opportunity. I have also come here to send my condolence to the family on behalf of my family, on behalf of the people of Saboti, and on behalf of the people of Western Mulembe Nation has lost a great leader. And just like my brother Wamboka, I'm the first person to raise this issue when I heard the driver trying to narrate the circumstances that led to the accident. And I quickly raised issues. Number one, how will somebody drive into Gigiri find himself Naivasha? If he was so lost, how did he now manage navigate through all the way from Limuru to Naivasha peacefully if this guy was not in his rightful mind? Just to realize that he has lost and get a turn. Number two, normally when there is an accident, people get out, there is a scene for some time, people take photos. How come is only photos and narrative from only one driver? What happens to the 65 passengers?
Number three, if this bus was traveling from Nairobi, and we know the time buses leave Nairobi to Western Busia is always from 10 a.m. around there about. How come it is arriving in Naivasha at 3 a.m.? If you look at the bus and how the damages on the bus, it is not commensurate with the level of accident and the impact on that Mercedes-Benz. These are questions that need to be answered by the government. Let us not sugarcoat it. Let us not just say there is a report autopsy that has come out and we call it a day. You are not going to lose leaders in this country and we bury them and we call it a day. Cyrus must be the last person to die without explanation, in mystery, in unclear circumstances. We bury and we move on. This one, the price of Cyrus' blood must be paid. And we'll not just leave, we'll not just bury and keep quiet. We'll bury and continue investigation. And somebody should surely come up and respond to the cause of the death. It is not normal death, it's not normal accident. We are still asking questions, and the questions abound. From all Kenyans asking questions. Where is the investigative agencies? Where are they? Why are we having contradictory statements from the witness, eyewitness? Why can't we have a press conference by the DCI? Why can't they come out clean? Why do just take the life of such an icon of politics in this country? He has built, even the current president has passed through his hands. Why is he quiet?
Mheshimiwa, the two of you have been quite vocal leaders from the Western region. We've seen Mheshimiwa Cyrus Jirongo was a huge proponent of the Luhya unity. The two of you are quite vocal speaking against the government. Sometimes as leaders, do you think as you move around, do you fear for your life?
I believe life is given by God. You know, we've had mighty people also go down. Moi died. Nicholas Kipyator Kiprono died. So politics is about interests. Okay? It's not that we are against government, but we take care of the Luhya interest in this government, okay? When the cake is being shared nationally, we want to know where is the Luhya cake. And that is not being against the government, my brother. We want to know, mimi ni Mluhya, ukikata hapa utaona kuku, utaona nini. And you know, I cannot lie to it. When you see Kikuyu saying that Kikuyu Kalenjins are Kalenjins, sisi pia ni Waluhya. So, even if you take away Wamboka and Caleb, what about their spirit? You've killed Jirongo today. What about his spirit? The spirit will remain. So, we are not going to be cowed down because if you speak, you'll go down. No. We've had very powerful, nani hatakufa? Wewe ulijua Biwott atakufa? Kiprono, Kipyator. Si alikufa? Wewe ulijua Moi atakufa? Si atakufa? So everybody, all of us are visitors here. We will not, hatutanyamazishwa ndugu yangu. Kila mtu apatiwe share yake kwa hii Kenya. Lakini cha maana waache kuua viongozi wetu wa Waluhya. President has been here. I expected the president to comment about, to give a brief what killed Jirongo up to now. Yeah. So anakuja chini ya maji, anaenda. Anaenda. Sisi tunauliza rais, nani aliua Jirongo? As a president, he owes us. Jirongo was his friend. Let him come out and tell us. Sisi tuko na maswali, maswali, maswali kama Waluhya. Watuambie kuliendaje.
Mheshimiwa, I know Parliament is in recess, but once Parliament resumes, are you probably going to file a petition to seek the Minister of Interior to give answer?
Mheshimiwa Caleb has told you we will not leave any stone unturned. Hii tutapelekana mpaka mwisho. Jirongo alikuwa Jirongo, alikuwa mwanaume bwana. Huwezi compare na hii watu wanatembea tembea hapa. Cyrus was a man. And we are going, hii tutafuatana naye. Yeah, we can't lose. Sasa utapata Jirongo mwingine wapi? Hawa watu tuko nao ni bure kabisa, hakuna kitu. Boss, achana na
Sawa, asante mheshimiwa.